Waziri wa Maji Mheshimiwa Juma Aweso amesitisha mkataba wa mkandarasi anayejenga mradi mkubwa wa maji Same, Mwanga na Korogwe wenye thamani zaidi ya shilingi bilioni 94 baada ya kushindwa kutekeleza mradi huo kwa wakati. Mwandishi wetu Fadhila Omari anaripoti kutoka Mwanga mkoani Kilimanjaro.
Mradi huo wa maji unatarajia kuwanufaisha wananchi zaidi ya 438,000 unaonekana kusuasua, ambapo waziri anasema kwa sasa atatafutwa mkandarasi mwingine wa kuendeleza mradi huo ili ifikapo mwezi Machi 2021 mradi huo uwe umekamilika.
Mradi huu ulisainiwa Desemba mwaka 2014 na ulikadiriwa kukamilika Julai 2017, lakini huu mpaka sasa ni mwaka 2020 bado wananchi hawajapata maji. Kwa hiyo sisi kama wizara hatuna sababu tena ya kusuasua na kusubiri tukiona Watanzania wanaendelea kuteseka, Wanasame, wana Mwanga pamoja na Wanakorogwe hawana maji ila hali pesa zipo. Sasa sisi kama serikali tumekuja hapa kwa jambo moja tu, kwamba tumesitisha rasmi mkataba wa MA Khalifa Insani, kampuni ambayo inatekeleza huku eneo la Chanzo, kwamba tumesitisha rasmi mkataba wake juu ya utekelezaji wa mradi huu wa maji hususan katika eneo hili la Chanzo. Kwa kikubwa tunaielekeza wizara yetu ya maji kuhakikisha inafanya utaratibu wa haraka wa kukabidhi site mkandarasi ili hatua zingine tuweze kuzichukua.
Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Dr. Anna Mghwira sema changamoto ya upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama kwa wananchi wa wilaya ya Mwanga na Same ni changamoto kubwa.
Kazi zilikuwa zinaenda kwa polepole, hasa ilipofika katikati ya ujenzi na mpaka hatua hii ambayo tulitegemea sasa tumefika mahali tunataka kukabidhi mradi. Tunashukuru kwamba kwa awamu hii wizara imechukua jukumu la kuja kushirikiana na sisi, na hii imeonyesha kwamba wizara na mikoa zikifanya kazi pamoja kwenye kila mradi, hitilafu zozote zinazojitokeza zitatatuliwa mara moja. Mikutano na vikao vile vya mradi vya kila wakati vikihusisha wadau wote, hakuna jambo litaharibika.
Nikiripoti kutoka Mwanga, mimi ni Fadhila Omari wa ITV.